Katika kikao cha Novemba 2017 ilielekeza kuwa taarifa tulizoziwasilisha katika chama za utekelezaji wa ilani basi ni vyema nazo ziambatane na zile taarifa za chama kwa lengo la kwenda kujadiliwa katika ngazi za majimbo pamoja na wadi. Nishukuru kuwa kazi hiyo imefanywa, lakini pia nishukuru mwenyekiti, zile za serikali mimi sijazipata za marekebisho, lakini ninachoweza kusema ni kwamba katika taarifa yetu hii tumeelezea utekelezaji wa ilani kwa mujibu wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya 2015 2020, na tumeeleza ibara kwa ibara kwa yale mambo ambayo mkoa wetu yanaguswa moja kwa moja. Na kwa taarifa hii ya kipindi cha mwaka mmoja ambayo tulikuwa tumeiongezea, tulijaribu tukueleza baadhi ya maeneo ambayo yameweza kufanyiwa kazi katika sekta mbalimbali. Kwa mfano, kwa upande wa sekta ya elimu tulieleza jitihada ambazo zimefanywa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika mkoa wa Magharibi kichama, ambapo karibu madarasa 50 ya kusomea yaliongezwa kwa kipindi hicho. Na vile vile kazi inayoendelea sasa ni kuendelea kuongeza idadi ya madarasa, ambapo madarasa 72 wakandarasi wako site wanaendelea na ujenzi mapya, na vile vile jitihada za kuendelea kutafuta namna ya kuongeza idadi ya madarasa kwa mkoa wetu ambayo ni changamoto kubwa kwa sekta ya elimu inaendelea. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeeleza vile vile kwa muhtasari katika sekta ya afya, ambapo jitihada za kuongeza idadi ya vituo vya afya hasa kwa upande wa mama na watoto inaendelea, na mfano wa kazi hiyo tulitaja kwamba inaendelea, ilifanywa kwa maeneo ya Bumbwisudi, Kinuni, Mfenesini kwa maana ya Selem pamoja na Maungani. Vile vile kwa upande wa sekta ya kilimo, kazi kubwa iliyofanywa ni kuongeza jitihada za kuongeza uzalishaji wa zao la mpunga pamoja na mipango ya kuongeza uzalishaji wa spices kwa Kiingereza, kwa Kiswahili ni viungo. Kwa hiyo kazi hiyo ya uzalishaji wa zao la mpunga imefanyika na sasa tumeongeza uzalishaji kutoka hekta 1800 kwa mwaka 2015-16 kwenda kwenye hekta 2400 kwa mwaka 2016-17. Mheshimiwa Mwenyekiti, kazi ya kuongeza uzalishaji wa maji safi na salama kwa lengo la kupunguza shida ya wananchi ya upatikanaji wa maji safi na salama inaendelea, ambapo jumla ya visima 9 vikubwa vimeshachimbwa katika maeneo ya Bumbwisudi, Kianga, Dole pamoja na Masingini pamoja na eneo la Welezo imefanyika, ambayo imekwenda sambamba na uongezaji wa ukarabati wa visima 23 viliopo. Kazi hiyo imemaliza. Kazi inayoendelea sasa ni ya ulazaji wa mabomba pamoja na ujenzi wa matangi ili huduma hiyo ya maji safi na salama iweze kuwafikia wananchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, jitihada nyingine zinazoendelea ni zile za usambazaji wa huduma maji safi na salama kwa mradi ambao kwa sasa uko katika hatua ya design unaofadhiliwa na mkopo kutoka serikali ya India. Wastani wa dola milioni 92 zinatarajiwa kutumika, sambamba na mradi ambao unatarajiwa kufadhiliwa na serikali ya Japani ambao utapunguza tatizo la maji kwa mkoa wa Magharibi. Mheshimiwa Mwenyekiti, uendelezaji wa miundombinu umefanywa katika maeneo mbalimbali na hasa ujenzi wa barabara za ndani, na sote ni mashahidi kwamba Barabara za ndani zikiwemo za Kwarara kwa Mabata kuelekea Kijitoupele na nyinginezo ambazo tumejenga kwa kiwango cha kifusi zimejengwa na bado tunaendelea kutengeneza barabara. Tunafahamu Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba tunalo agizo au ahadi ya utekelezaji wa ilani kwa barabara inayotoka Kijitoupele kuelekea Fuoni Mambo Sasa. Nayo hiyo kwa mujibu wa agizo la serikali tunataraji itaunganishwa katika utengenezaji wa barabara unaoendelea sasa wa kwa Mabata kuelekea Kijitoupele. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa muhtasari sana, baada ya kueleza hayo, ni kushukuru, na kwa kuwa wajumbe wameipata taarifa hii mapema, niombe waipokee, na kama wana marekebisho au wana masawazisho au kuna jambo linahitaji ufafanuzi, basi tuweze kupata taarifa hiyo ili kusudi waikubali na hatimaye iwe ni sehemu ya taarifa ya kikao hichi cha leo. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.
Asante sana.